Kisha Bwana akamwambia Musa, nenda kwa Farao, nimeufanya moyo wake kuwa mgumu na watumishi wake pia, ili nifanye ishara zangu kati yao, na ili uwaambie watoto wako na wajukuu wako kila kitu nilichowatendea Misri, ili mjue kuwa mimi ni Bwana. Musa na Haruni wakaenda kwa Farao akasema, Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi, utaendelea kukataa mpaka lini kunitii? Waache watu wangu waende waniabudu. Ukikataa, kesho nitawaletea nzige nchini mwako. Wataifunika nchi yote hadi mtu hawezi kuona ardhi. Watakula mabaki ya mimea yote na matunda ya nchi yaliyosalia. Wataifunika nchi yote hadi watu hawawezi kuona ardhi. Watakula mabaki ya mimea yote na matunda ya miti iliyosalia. Nyumba zako, nyumba za watumishi na Wamisri wote zitajazwa nzige, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya Misri. Watumishi wa Farao wakamwambia, mpaka lini huyu mtu atakuwa mtego kwetu? Waachie watu waende wakamtumikie Mungu wao. Je, huoni kwamba Misri inaangamia? Musa na Haruni wakarudishwa kwa Farao, akasema, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni nani watakaokwenda? Musa akasema, tutaenda sisi, watoto wetu, wazee wetu, vijana wetu, wanaume na wanawake, tutamtolea Bwana sikukuu. Farao akasema, la hasha, waende wanaume peke yao, hayo ndiyo mlioomba. Kisha akawafukuza. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya Misri, nzige washuke, wala mimea yote ya mashamba walioiacha mawe. Musa akanyoosha mkono wake, na Bwana akaleta upepo wa mashariki siku hiyo yote na usiku kucha. Nzige wakaja kwa wingi, wakaifunika nchi yote ya Misri. Hawakuwahi kuonekana kwa wingi kama huo kabla wala baadaye. Wakafunika uso na nchi hadi ikawa na giza. Wakakula mimea yote na matunda yote. Hakukusalia jani hata moja kwenye mti wowote. Farao akawaita haraka Musa na Haruni akasema, nimetenda dhambi kwa Bwana Mungu wenu na kwenu pia. Nisameheni mara hii tu, mniombee kwa Bwana aondoe huu uharibifu. Musa akatoka kwa Farao akamwomba Bwana. Bwana akaleta upepo wa magharibi ukawachukuza nzige na kuwapeleka baharini, hakubaki hata mmoja. Lakini Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, hakuwaruhusu watu waende. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya mbingu, patakuwa na giza juu ya Misri, giza la kushikika. Musa akanyoosha mkono wake mbinguni, kukawa giza totoro nchi yote ya Misri kwa siku 3. Watu hawakuweza kuona hata mtu aliye karibu wala kusogea kwa siku 3. Lakini Waisraeli walikuwa na mwanga majumbani mwao. Farao akamwambia Musa akasema, nendeni mkamtumikie Bwana, watoto wenu waende pia, lakini waacheni wanyama wenu. Musa akasema, tutahitaji dhabihu kwa Bwana, hatuwezi kuziacha. Tutachukua kila kitu na hatujui tutamtolea nini hadi tufike huko. Lakini Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, hakutaka kuwaruhusu waende. Farao akamwambia Musa, niondokee, usinione tena uso wako. Siku tutakapoonana uso wangu tena utakufa. Musa akasema, umesema vyema, sitauona uso wako tena.